Mama Muta TV, Insa Wansenge. Mama Muta TV ndo habari ya mjini.
Moja kwa moja, ndugu mpenzi mtazamaji wa MAMAUTA TV. Na leo ni siku nyingine tena, Jumapili ya tarehe 29, 30, right?
Ndio.
Yes, tumekutana na ndugu mtumishi aliyepata kutulisha neno la leo, na ni mara yake ya kwanza kabisa kuonekana kwenye TV hii ya MAMAUTA TV. Na usisahau kwamba sisi tunakuletea kile kitu ambacho wewe unahitaji na kwa wakati ambao wewe unauhitaji. Leo ni Jumapili, basi sisi tunakupelekea au tunakuletea yale ambayo unayahitaji kwa Jumapili ya leo. Basi tuko na mtumishi Eradi. Mambo vipi?
Ah, mzuri sana.
Karibu ndugu.
Asante sana.
Mimi binafsi ni mtu ambaye nimebarikiwa sana na mahubiri yako. Ulihubiri vitu ambavyo viko reality. Wewe unajisikiaje ukihubiri mambo kama yale?
Kwanza ninapopata nafasi ya kuhubiri neno la Mungu huwa nasema ni neema.
Yes. Yes.
Ni neema kubwa kwa sababu kwa miaka ambayo tuko nayo watu wanapenda kufanya vitu vingi ambavyo vinafurahisha mili yao.
Yes, labda kwa sauti kidogo.
Yes, watu wanapenda kufanya vitu vingi ambavyo vinawafurahisha, lakini wanamsahau kwanza Mungu kwanza. Na ndio maana mimi kama vile mimi ninapopata nafasi ya kutoa neno la Mungu huwa naona ni furaha sana na huwa ninaona ni baraka sana, kwa sababu ninajua kwamba sisi binadamu tunaishi kwa muda, lakini neno la Mungu linaishi kila leo na litadumu daima.
Okay. Kwako wewe kwa jinsi ulivyohubiri na kama unavyozungumzia kwa sasa hivi, unafikiri watu wanakuelewa wote au vipi? Yaani wanaelewa kile unachokihubiri na kukipokea au vipi?
Nafikiri unaposoma hata maandiko, hata kipindi Yesu alipokuwa duniani,
Ndiyo.
sio kila mtu alikuwa anamuelewa.
Ndiyo.
Na nikwambie tu ndugu yangu mtangazaji kwamba usitamani kila mtu akuelewe kwenye maisha.
Ndiyo.
Unaweza ukafanya mema, wengine wanaona vibaya. Unaweza ukafanya vibaya, wengine wanaona ni mazuri, wengine wanaona ni mabaya. So mimi ninapohubiri, tamaa yangu ni watu waelewe kile ninachowaambia au kile ambacho ninachokinena, kwa sababu ninaamini kwamba ninaponena ni Mungu ananitumia kama chombo ili niwaambie watu mapenzi ya Mungu.
Ndiyo.
Sasa ukisoma kwenye Mathayo sura yake ya 13 utaona Yesu kipindi alipokuwa akifundisha mfano wa mpanzi, alisema kwamba mkulima anatupa mbegu kila sehemu, na mbegu ambayo analizungumza neno la Mungu, sio kila mtu atalielewa na sio kila mtu atalipokea.
Okay. Ndiyo.
Na mimi ninaamini ya kwamba ninapozungumza, inawezekana ninazungumza na mtu mmoja, naweza nazungumza na watu wawili.
Ndiyo.
Ndio maana mimi ninapohubiri neno la Mungu huwa najua ya kwamba Mungu ana kusudi na lile neno, na inawezekana ni mtu mmoja au watu wawili.
Ndiyo. Au ni watu. Okay, hapo hapo.
Ndio.
Basi twende kwanza katika mahubiri ya leo kwa sababu umetoa mifano ambayo iko hai. Tunashukuru kwa hilo.
Ndio.
Basi twende sasa kwenye mifano ya leo. Mfano wa mahubiri yako ulioyahubiri leo. Ulisema kwamba watu wautunze moto.
Ndio.
Wautunze moto. Huo ulikuwa unamaanisha kitu gani pale?
Ndio. Tunapozungumzia moto, kuna moto aina nyingi.
Ndiyo.
Kuna moto wa kawaida, ndo yes, wa kupikia, unasema moto wa umeme.
Wa kupikia moto wa nini? Ya.
Na ukiangalia hata moto huu ambao tunasema moto wa umeme ambao tunaona nyumba inawaka, bila moto hatuwezi kuwa na mwangaza.
Yaani bila umeme unamaanisha umeme ambao ni moto kwa lugha nyingine.
Yes. Ehe. Kwa hiyo hata moto vile tukikosa moto hatuwezi tukala chakula kizuri.
Yeah.
Unaelewa? Yaani utakwenda kuweka chungu kwenye nini? Kwenye jiko alafu hakuna moto. Nadhani kwamba utakuja kutoa chakula ambacho hakijaiva.
Basi hapo hapo samani.
Unaelewa? Sasa moto
Utakuja kurudia hayo maelezo yako.
asante, asante. Ndio, ndio.
Watu wangependa kufahamu kwamba sasa huyu wanayeongea naye ni nani? Ni mchungaji, ni mwinjilisti au ni nani? Watu wangependa kufahamu kwanza.
Kwanza mimi niseme ya kwamba hata Yesu pia walimuuliza watu wanasema mimi ni nani? Wakatoa mtu, kila mmoja anaposikia mtumishi wa Mungu anapohubiri, kuna muda wewe unaweza kumuona kama mwinjilisti, kuna mwingine anaweza kuona kama mchungaji, kuna mwingine anaweza kuona kama nabii, na unaweza kuona mwingine kama mwalimu. Kwa sababu Unapokuwa na uelewa, unapoona mtumishi yote wa Mungu kwa jinsi anavyopresent neno la Mungu, utajua ya kwamba huyu ni nani. Sasa mimi kama vile mimi huwa napenda sana kufundisha, huwa napenda sana kuelimisha.
Kifupi wewe ni mwalimu au wewe ni mchungaji?
Ina maana mimi ni mwalimu, mimi ni mwalimu.
Ndio swali. Oh, basi sisi tumepata kuelewa kwamba unajua mtumishi wewe ulikuwa unazunguka, lakini tumeshukuru kwamba tumepata kuelewa ni mwalimu, kwa sababu wengi wangebaki na maswali, ni mchungaji au ni mtu gani?
Ndio. Ndio. Yes.
Tunashukuru kwa hilo. Jamani, wasiofahamu, ndugu Eradi ni mwalimu, na mwalimu siku zote ni mtu ambaye anafundisha na anapenda ile elimu anayofundisha ikuingie wewe ambaye yeye anakufundisha. Basi tunaenda kwenye swala lingine. Umezungumzia neno fulani pale, ilikuwa ni Mathayo, Mathayo ilikuwa Mathayo nini pale nimesahau, lakini wacha turuke hilo. Kwa injili hii au kwa huduma ya injili yako una muda gani katika huduma yako?
Kwanza nigusie kwenye moto, sikumalizia juu ya moto.
Wewe unapenda urudi bado kwenye moto?
Napenda ni unajua sisi walimu tunapenda ufafanuzi kidogo.
Ufafanue. Basi ndugu mtazamaji, ndugu mtumishi au mwalimu, yeye naona anapenda fafanue sana zaidi sehemu ile ya moto.
Yes. Yeah.
Basi hebu kwa dakika mbili tu tuko kwanza kwenye moto, alafu tuje utuambie.
Ya, unajua nimesema juu habari ya moto. Yes. Nimesema kuna moto wa kawaida na ndio ule ambao nilisema kwamba unapika, unaimarisha vitu, unafanya vitu ambavyo havikuwa bora kuliwa vinaliwa.
Ndio.
Sasa sisi kama vile kanisa pia tunahitaji moto wa Mungu ndani yetu ambao unaletwa na Roho Mtakatifu. Ina maana kwamba mtu akipenda awe mtu ambaye anafanya matendo mema au mtu ambaye aliye na utu, mtu aliyeokoka ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako, kwa sababu yeye anakwenda kuunguza zile tabia ambazo ziko ndani yetu.
Yep.
Ndio maana ukiona mtu ameokoka, anasema ameokoka, lakini bado ana tabia zile za mwili, jua kwamba huyo hana nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu hajapata nafasi ndani yake. Sasa umekuja kwenye andiko lile la Mathayo, sijui ilikuwa nazungumza juu ya nini?
Ulikuwa unazungumzia kwamba nyinyi watumishi wa Mungu ampaswi, nafikiri kama sio Mathayo mimi ndo nitakuwa nimesahau.
Ndio.
Lakini nikikumbuka ulikuwa unazungumzia kwamba sisi watumishi wa Mungu hatupaswi kuwa na hofu wala aibu wala haya pale linapokuja swala la kusema ukweli.
Oh, okay.
Nafikiri uligusia kama neno Mathayo ile ni nini kilikufanya mpaka ukafikia hatua ya kuzungumza maneno kama yale?
Ndio. Yes. Okay. Niseme ya kwamba unajua watumishi wa Mungu ndio vielelezo. Wao ndio mfano, wao ndio wanatuelekeza, wao ndio wanatufundisha. Lakini ukiangalia makanisa nyakati hizi tulio nazo, kuna kitu ambacho kinaitwa kweli. Kweli imekosa ndani yetu.
Kweli imekosa katika makanisa, kweli imekosa.
Kweli imekosa kwa sababu kwenye makanisa mengi utakuta kweli haiko. Na kweli inakosa kwa sababu gani? Kuna muda mwingine tunaona ya kwamba tunapoambia watu kweli, watu wengine wataacha kuja kanisani.
Yaani kwamba nikimwambia huyu bwana fulani, bwana hapo umekosea, au njoo na Bible kama ulivyokuwa nasema, atachukia.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ni mfano tu ambao uko hai. Umeokoka. Mfano wewe ni mwimbaji umeokoka, lakini una tabia za kutongoza watu una tabia za kutongoza watoto ndani ya kwaya na inawezekana na uko ndani ya uimbaji.
Yeah. Za kidunia au za ndani ya kanisa.
Sasa ukweli unakosa namna gani? Ukweli unakosa pale ambapo tunapoona mtu anafanya vitu ambavyo havistahili, ile kumuita na kumfundisha, yes, anayefanya matendo mabaya, kumuita na kumuonesha neno la Mungu linasema hivi, linasema hivi, tunatakiwa tuishi hivi, ufanye hivi kama vile mtu ambaye uliyeokoka, kwa sababu linalotuzaa mara ya pili neno la Mungu.
Yaani kumuita yule anayefanya vitendo hivyo kama hayo ya.
Sasa kanisa linakosa kweli hiyo, kwa sababu unaona kwamba nikimwambia huyo mtu na ni mwimbaji mzuri au ni mpigaji mzuri, moja kwa moja huyo mtu anafanya nini? Anaacha. Tunaweza tukampoteza. Okay, ni lazima sasa hata kama endelee kufanya huduma na haiko na hizo tabia, huyo ni mtu ambaye amekufa na hakuna chochote ambacho anaweza kufanya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ninawasihi sana, ambieni watu kweli, pamoja ya kwamba wengine watachukia, pamoja na wengine wakafurahia, wengine wanaweza katoroka hata makanisani au kuhama, lakini unapoambia watu kweli, Mungu anapenda, kwa sababu Mungu anachotaka watu waishi maisha yanayompendeza.
Na wengine watafurahiwa, au kuhama kanisa kabisa ya. Basi tunashukuru. Tuna imani kwamba mahubiri ndugu Chache tu, ila mengi yapo kwenye mahubiri makubwa na ya muhimu kabisa aliyoyafanya kwa siku ya leo, mpaka yamepelekea MAMAMUTA TV leo imetua hapa na kupenda kumuuliza ndugu yetu. Basi la mwisho, mwalimu mtumishi, kama inakupendeza, watu wangependa kuelewa katika huduma hii una muda gani?
Asante sana. Sana umerudia jibu lile swali.
Kwa sababu ni la muhimu Yes.
Asante sana. Kwanza mimi niseme ya kwamba mimi nina muda huo sasa hivi ninafanya huduma hii kama vile miaka tunakwenda kwenye miaka 6 nimeanza huduma miaka 6, yani kuanza huduma rasmi kwenye ualimu.
Yaani huduma rasmi kwenye ualimu.
Lakini niseme kwamba maisha yangu yote ni ualimu, kwa sababu mimi wanapenda kufundisha sana. Mimi ninapoona jambo mbaya huwa napenda kumuelimisha mtu, kumuongelesha mtu ili ajue hili sio zuri. Yaani maisha yangu mimi napenda sana kufundisha kabisa. Na maana ni kitu ambacho Mungu aliniweka ndani yangu, na ni kitu ambacho sana huwa natamani kuelimisha mtu.
Ndio. Uwe mwalimu, uwe mwelimishaji.
Mimi natamani Mungu anipe zile nguvu za kuendelea kufundisha watu, kwa sababu ni kitu ambacho ninaona Mungu aliweka ndani yangu kabisa. Na hata masomo ya kawaida mimi nimesomea ualimu na nimefundisha, na baadhi niliofundisha sasa hivi kuna wengine ni madaktari ambao wamepita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo ni kazi.
Basi asante.
Kwa hiyo nimalizie kusema kwamba watu wapende sana neno la Mungu, lakini pia niambie watumishi wa Mungu na Wakristo wa Mungu, watu watengeneze makanisa ambayo yatakuwa yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kanisa halitaki kukubaliana na maovu. Kanisa ni shule ya kutengeneza watu wabaya kuwa watu wema. Kanisa ni hospitali ambayo inachukua watu waliokufa, yani watu ambao wanaoishi maisha sio mpendeza Mwenyezi Mungu, waweze kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu.
Basi tunashukuru, muda ni sio rafiki.
Asanteni sana.
Sisi tunashukuru sana wapenzi wa MAMAMUTA TV na tunakushukuru sana mtumishi, na sisi tutakuomba kama MAMAMUTA TV usituchoke, maana katika kipindi maalum tumetenga kipindi maalum kwa MAMAMUTA TV ambacho kinaitwa Sunday.
Asante sana. Asante sana.
Yes, na hiyo itakuwa ni kila Jumapili, ni lazima tutakuwa tunaongea na watumishi wa Mungu hapa pamoja na waumini. Kutakuwa kipindi cha waumini na kipindi cha nyinyi walimu wetu au walimu wa waumini kuwaelimisha kila Jumapili lile neno au kulifafanua zaidi. Tunakushukuru sana. Basi usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Twende ukaitazame, twende tukatazame mahubiri moja kwa moja yale ambayo mtumishi Eradi amepata kuyaelimisha siku ya leo. Asante.
MAMAMUTA TV isa wansenge. MAMAMUTA TV ndo habari ya mjini.